Hakuna kitu kibaya kama machozi ya mwanamke, machozi ya mwanamke, eh? Na vijana hawa tuwanusuru sana, eh? Hakuna siku unaweza fanikiwa mama analia, eh? Anakuamini, anakuamini moja kwa moja, eh. Yule kijana unasema hapa namdanganya tu, eh. Yeye anaingia na kila kitu. Hera masuta kaya. Naondoa hiyo, simamishe, tuondoe roho ya machozi kuanzia leo. Neema ya Kristo iwe juu yako tena. Baba, asante kwa neema hii. Natamka neema, ponya moyo wake. Hakuna mtu awezaye kuponya moyo, ni Yesu peke yake anayeponya moyo. Natangaza uponyaji wa moyo. Msaidie mama huyu, msaidie, mponye. Mauti haitakuwepo tena, mauti haitakuwepo. Nakataa hiyo mauti, naikataa mauti. Sema nakataa mauti, sema nakataa mauti, sema nakataa mauti, sema nakataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti. Mauti inaondoka. Kuna siku aliandaa vitu vya kujiua kabisa, vya kujiua, anataka aondoke. Kwa nini mlitaka afe huyu? Eh? Kwa nini watu mlitaka fedha? Kwa nini kuiza? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Nini sasa? Nini? Eh? Nimwache nini? Nimwache nini? Sema fire. Na unajua omba isiwe sio kwako. Kuna mwingine tunapoongea hivi anaona kama tunamchelewesha. Mchungaji, maliza tuondoke bwana. Hajakufika. Yatakufika hapo tunauliza mchungaji mkesha lini? Hebu angalia ujue yamefika huko. Ukiona mtu anauliza mchungaji mkesha lini? Yaani manake yeye amemfika, anatamani aje tu agaragare hapa. Unaona? Wakati wenzao wanahudumiwa anatamka hayo. Hebu Mungu akupe neema ya kumbeba mtu mwingine. Uone fahari anapofunguliwa. Uone ni kama wewe, jivike kama wewe basi. Ndio maana aliyepita kwenye ugumu ni rahisi sana kumsaidia mtu anayepita kwenye ugumu. Unaonaje mtu anakuelezea mateso anayopitia, unamwambia wewe naye umezidi kuwa mnyonge. Ujue huyu hajapita kama unayopita. Lakini aliyepita kama wewe, yaani kwanza atalia. Atakwambia njoo usiogope. Atakukumbatia. Utalia kifuani mwake. Ukiamka unazo nguvu. Kweli sio kweli? Ukibebeshwa mzigo alionao mama, nakwambia kweli. Ndio maana usiwe mwepesi wa kuongea. Uwe mwepesi wa kuvaa kiatu cha mtu mwingine. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, nifanye kuwa baraka kwa watu wengine. Niwe miguu kwa wasio nayo, niwe mikono kwa wasio nayo. Inahitaji uwe na moyo wa uvumilivu. Sema tena amina kwa Mungu. Sema tena amina. Kuanzia leo mimi natangaza hapa. Roho ya mauti tunaifuta leo kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Tunafanyaje? Tunaifuta. Mlitaka kumua lini? Lini? Eh? Mlitaka kumua lini? Eh? Lini? Maana eh? Ah, lini? Mlitaka kumua lini? Mlitaka kumua lini? Hilo agano leo linavunjika. Leo inaharibika. Haijalishi ni siku ilikuwa siku za karibuni. Haijalishi zilikuwa ni siku za karibuni. Haijalishi. Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje. Hakuna mauti tena. Mauti imemezwa na ufufuo wa Yesu. Na leo hii jina lake nani huyu? Tafadhali. Anaitwa Oliver. Aha. Oliver Kerabasuta. Jina lako nalitoa kwenye madhabahu.
Oliva nalitoa. Tafadhali nisaidie peni na karatasi nifute hilo jina. Tena kazi, mbona kuna vikao vingine tena hapa? Anaitwa Oliva sio? Nalifuta jina la Oliva. Oliva. Maana yake hata kufa tena ataishi. Angalia kitu ambacho kinakwenda kutokea hapa. Ili jina likifutika tu, hana nguvu tena huyo adui, huyo mauti. Oliva jina lake linafutwa lilipoandikwa sawa sawa na Wakolosai 2:14, akisha kuifuta hati ya mashtaka iliyokuwa inamhukumu Oliva, akaifuta isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Leo hii naifuta hilo jina la Oliva pale kwenye agano. Angalia hapa, napofuta hapa, yeye pepo ananiona hata kama naangalia chini. Nikimalizia tu ile A ya mwisho, tayari kesi imeisha. Oliva. Yeye hapa, angalia, namalizia A ya mwisho, namalizia mwisho. Yeye anaona pepo hapa, maana ni roho. Tunaangalia wote hapa, tayari imeisha, imeisha, tayari imeisha. Ay. Imeisha kabisa. Kwa hiyo hakuna mauti tena. Ay. Angalia, anajinyosha. Mami, rudi huku nje. Kaburi limeukataa. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu atampa moyo wa kuchangamka sana na atafurahi kuingia ibada ya leo. Sema amina. Pigia Yesu makofi mengi. Ongeza tena makofi Bwana. Mungu akupe kicheko mwanangu. Akupe kicheko. Akupe furaha. Sema tena amen. Akupe nini? Ampe kicheko, ampe furaha. Mami, unajisikia hebu tuambie. Ana amani. Mungu ni pendo hujasahau amani. Ana amani. Mami, bila kuficha, kuna siku uliwaza bora ufe.
Ndio.
Ilitokea nini? Usiogope. Yaani sasa hivi umetoka kwenye mauti kabisa kwa ngumu sana,
Ngumu sana. Kwa akili za kibinadamu haiwezekani.
Akili za binadamu haiwezekani.
Hata mama yangu hajawahi kuishi maisha ambayo niliishi baada ya kuokoka.
Na unasema
Hata mama yangu mzazi hajawahi kuishi maisha ambayo ninaishi mimi
hata mamake mzazi hajawahi kuishi maisha aliyoishi,
baada tu ya kuokoka.
Baada tu ya kuokoka.
Akaniletea mashtaka, kwa nini nimeamua kuokoka?
Kwa nini umeamua kuokoka? Mwite mic.
Lakini mimi jibu nililolitoa, sijamwacha mamangu na babangu, bali nimeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Mpokea Yesu.
Na juzi kati nikaota ndoto tumepata ajali, watu wawili wanataka kutuua, tuko wawili.
My God. Na unasema
Juzi kati wiki iliyopita niliota ndoto nipo kwenye gari, wakatokea watu wawili, wanaume wawili, wakasema hawa watu lazima tuwatoe kafara.
Lazima tumtoe.
Lakini Mungu alivyo ajabu, nilitokea dirishani, yule mtu akitaka kunikaribia namuita Yesu, anaishiwa nguvu.
Karabasota. Liitie jina la Yesu kwa jina la Yesu. Sikiliza. Ukiona mtu yeyote kwenye ndoto unasema kwa jina la Yesu, ndugu, utatoboa. Sema amina. Kwa sababu akili yako haina matunda. Na maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana atafanyaje? Yaani kwenye ndoto na kile unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya ujue tayari umetoboa. Sema amen. Hapo ni Yesu mwenyewe. Sema tena amen. Mami, nakuhakikishia kuanzia leo hautajuta kwenye wokovu wako. Sema amen. Kuanzia leo hawatakuweza tena. Sema tena amina kwa Bwana. Eti lazima tuwatoe kafara. Ndio maana usipuuze. Sema amina. Niliwahi fundisha nikasema mtu akienda kwa mganga, wamekaa kikao wawili, wanasema tumtoe kafara.
Tumuue wako kwa mganga. Roho yako inapata taarifa, inakuletea kwa namna ya kiroho, inakwambia ise, yaani ndio sasa unaota ndoto. Mwingine anaota ndoto anakimbizwa. Roho yako imekuletea ila kwa tafasiri ya kiroho, lakini bado haijatokea. Una nafasi ya kukata rufaa. Anasema Yakobo 4:7, mpingeni shetani atafanyaje? Kila kilichofungwa ni hatima iliyofungwa, ukinyamaza inatokea. Kwa hiyo ni maombi ya nabii tu, badilisha. Ikiwa ni nzuri, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Oh, haleluya. Kuna wengine hata ukiota ndoto unaendesha gari, ukiamka huna hata mia, unasema ndoto zingine Bwana zinachekesha. Sasa niwe na gari wapi na wapi? Unakosa muujiza hivi hivi. Yaani mimi huwa nashangaa sana watu. Ni rahisi sana kuamini vitu vibaya kuliko vizuri. Kwa nini? Kwa mfano namalizia huyu, namwambia, aisema nimeota ndoto, nimemuota shetani na mapembe. Huyu ataniambia, ah, kweli kabisa. Ah, kweli kabisa. Ah, kweli kabisa. Ila ukimwambia nimeota ndoto malaika wa Bwana wanaluka, atakwambia malaika wa Bwana wewe umuote malaika. Unaona sasa? Baya linakubalika, zuri unakataa. Kwa nini? Badilisha mtazamo, sema amina. Amina. Maana kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Mami, nyosha mikono yako. Kwenye wokovu una muda gani? Miaka mitatu. Hebu nyosha mikono yako juu. Kuna kitu Roho Mtakatifu anakupatia hapo. Oh, Roho Mtakatifu mzuri sana. Akiondoa roho chafu, anaweka roho mpya. Rabashuta. Wewe sema tu asante Yesu. Wakati ukisema asante Yesu, kuna nguvu itashuka ndani yako. Nakwambia ibada leo utakayoisahau. Sikia hii. Oh, rabasaya, kile kisima cha maji yabubujikayo, yabubujikayo, bubujiko la ndani, chemichemi ya maji itatoka ndani yako. Korabasata yeta dada. Ah, ndio hiyo. Oh. Ah, jamani, haleluya. Mazuta orishi mesea. Ah, hey. Tumishi. Ah. Oh, haleluya. Hey, yeah. Zinona mandiza bagade. Ah. Haleluya iwe juu yako. Na haleluya ni wimbo wa nyakati zote. Nakwambia huyo mtu atakushuhudia matendo makubwa sana. Na Mungu akupe neema ya kushuhudia matendo makubwa jina la Yesu. Sema tena, akupe neema ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mama, Mungu akubariki. You are free. Nenda ukae. Simama.